Ndugu zangu, swala la vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi ni jukumu la kila Mtanzania. Hivyo basi, ni matarajio ya serikali na Watanzania wote kwamba mtakuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya janga hili. Kampeni ya kitaifa ya upimaji VVU ama ukimwi iitwayo Furaha Yangu bado ipo hai na pia inatuhusu sote na hasa wanaume. Vijana wa kike na wa kiume lazima muwe mstari wa mbele kuchangamkia kupima afya zenu kama mnavyochangamkia miziki ya kizazi kipya kama ya kina Diamond, Alikiba, Harmonize na wengine wengi. Pia nitoe wito kwa uongozi wa CBE kuwa na utaratibu wa kushirikisha taasisi za kitabibu kuja CBE kuendesha zoezi la upimaji wa afya za wafanyakazi na wanafunzi ikiwemo virusi vya ukimwi, na kutoa ushauri na saha ili kutunza afya zetu kwa maendeleo ya taifa letu, walau hata kama ni mara moja kwa mwaka. Ndugu zangu, nawasihi sote kuepuka tabia zinazopalilia ugonjwa wa ukimwi, ikiwa ni pamoja na kutokujiheshimu kimavazi na kuendekeza mno mnachokiita kula bata kwenye sehemu za starehe, ikiwepo ni pamoja na vilabu vya usiku badala ya kuzingatia masomo. Lipo tatizo jipya la vijana wa kiume kufadhiliwa katika namna inayofedhesha na baadhi ya akina mama au wanawake wasiojiheshimu, hasa wenye fedha, na kuhatarisha maisha ya vijana hao na kuwaharibia masomo yao. Ni muhimu sana pia kwa wanafunzi wa kike kuwaepuka wanaume waliojaa utapeli wa kimapenzi ambao huchangia sana katika kuwapotezea mwelekeo wa kimasomo na hata kuwatumbukiza katika janga hili kubwa la ukimwi. Ndugu zangu, upo uhusiano wa moja kwa moja kati ya upeo mkubwa wa kielimu miongoni mwa vijana na kufanya vizuri katika michezo. Hivyo basi, nitoe wito kwa vyuo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo waliopo tayari kufadhili maendeleo ya miundombinu katika vyuo vya kati na vya elimu ya juu ili kuwezesha upatikanaji wa wachezaji wengi wasomi katika timu zetu za taifa za michezo mbalimbali. Na tukumbuke kuwa michezo ni ajira na pia yenye manufaa kwa afya zetu. Mabibi na mabwana, leo vijana wetu wahitimu wa masomo, vijana wetu mnahitimu masomo yenu katika ngazi mbalimbali. Napenda kuwasihi kutumia elimu yenu mlioipata kuwa chachu ya maendeleo yenu, lakini pia maendeleo ya taifa letu kwa ujumla, iwe katika kujiajiri ama kuajiriwa wenyewe. Daima muwe watu wa kujituma na kujiamini. Tumieni elimu mlioipata kwa kuziona fursa kadhaa ambazo zipo katika maisha yetu na kuzitumia ipasavyo ili kusaidia jamii kutatua changamoto mbalimbali zinazoizunguka.